Dhamana ambayo mmepewa ni dhamana ambayo kwanza inahusisha maisha ya Wanatanzania, lakini kikubwa sana inahusisha maisha ya viongozi wetu. Dhamana ya Watanzania na dhamana ya viongozi wetu wote, kama mko vizuri, nyinyi ndio mnaosimamia vivuko, lakini nyinyi ndio mnaosimamia matengenezo ya magari yote tutegemea ya serikali na viongozi kwa ujumla wake. Na mimi ninaamini kwamba wengi wa mnaofanya kazi kwenye haya maeneo ni watumishi wa umma na pengine wengine mko vetted, kwamba mnatambua nini mnakifanya. Hilo ni lazima tulijue sana, yani tujue dhamana ambayo tumepewa na dhamana ambayo tunatakiwa tuitekeleze. Nilikuwa nanong'ona na mtendaji mkuu, TEMESA ni taasisi inayotoa huduma ama ni taasisi ambayo inatakiwa ijiendeshe kibiashara? Anasema kwa muundo wake ni taasisi inatakiwa ijiendeshe kibiashara. Je, tunajiendesha kibiashara? Je, tuna ushindani ambao unatufanya tushindwe kujiendesha kibiashara? Je, hatuna wateja? Kama ushindani pengine nao ni mdogo, kwa sababu tuna kazi ambayo tumepewa lazima zifanyike kwetu na watu hawaji, kuna shida. Kama hatujiendeshi kibiashara na wateja wapo, basi kuna shida. Kwa hiyo inawezekana tunakosa pengine creativity, tunakosa ubunifu na pengine kuendelea kufanya kazi kwa mazoea. Kwenye vivuko kunahitaji umakini wa hali ya juu sana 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 sana, na huku nadhani pia muangalie sana mifumo ya ukusanyaji wa mapato. Kuwa creative, jaribu, you can change even a team. Yani kama Kigongo Busisi, yani unaweza kusema siku moja ngoja nibadilishe tu ghafla, leo naingiza watu hawa 10, nione hivi watapata kile kile ambacho wanakipata. Just you can overhaul a team for 2 days, 3 days and then you can, unaweza kuna kitu kajifunza. Unaweza uka overhaul the whole team pale Kigamboni pale na Magogoni. Yani kuna vitu lazima uwe creative kuona hivi tunavyokwenda ni sawa. Kwa sababu pia kuna malalamiko kwamba nadhani mifumo haiendi vizuri. Lakini kwa sababu unaweza kuwa na mifumo, lakini kama hao wanaweza kama manipulate hiyo mifumo na usione kinachoendelea. Kwangu nayasema hayo kwa sababu naona ushindani wenu sio mkubwa, wateja wako wengi, lakini nadhani bado tuna operate chini ya kiwango. Na mimi I would like, nisingependa kuona kwamba ni TEMESA kila wakati wanasema haifanyi kazi, haifanyi kazi. Kwa hiyo tujiamini sana, yani tujiamini kwamba tunaweza na tunaweza tukasimamia TEMESA ikamove. Lakini tujaribu pia kuangalia kuwa waadilifu sana sana tunapofanya hizi kazi, hasa inapokuja kwenye swala la mapato. Ni muhimu sana, muhimu sana. Na mwisho kwenye uaminifu ni pamoja na mikataba ambayo mnaingia na hawa watu ambao wanafanya kazi. Hakikisheni kwamba uaminifu unakuwepo na hawa watu ambao mnafanya nao kazi. Otherwise, badala ya kwenda mbele mtakuwa mnarudi nyuma. Kwa hiyo kuwe na high integrity kuhakikisha kwamba mnalisaidia taifa, mnamsaidia Mheshimiwa Rais. Nadhani mmemsikia toni yake. Yaani kwa mtu naelewa, hasa viongozi, nadhani tone ya Mheshimiwa Rais mmeisikia. Yaani hakuna kitu kinamkera. Na mimi nadhani katika kipindi ambacho serikali imetoa fedha kwa TEMESA na hasa kwenye vivuko ni kipindi hiki. Tunaanzisha vivuko vipya kama vinne.
Usanifu mkubwa, fedha nyingi, lakini ukarabati mkubwa sana. Sasa tusipoweka nguvu ya kuwasimamia hawa watu na kuhakikisha kwamba kila tulichokisanifu ndicho kinachokwenda, there will be no value for money. Na tutakuwa tunamdiscourage sana Mheshimiwa Rais. Seriously, ameamua kututoa na kuwasaidia Watanzania. Sasa ni role yetu kuona kwamba we don't let our president down. Na for us sisi wengine tunasema hilo kwenye hilo hatakuwa na msamaha. Mimi bahati nzuri natembelea sana. I see what is going on. Kwa hiyo tulisaidie taifa, tumsaidie Mheshimiwa Rais, dhamira yake tuweze kuiti. Sisi ndio tumebeba, yani dhamira yake. Yeye ametoa fedha, sisi tumuonyeshe kwamba mama tunaweza.